Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla namshukuru Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, Mr. MGUNDA.
Gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kwenye mchezo wa kesho ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wa Simba?
Asante, japo swali lako refu kweli kweli, lakini nitajitahidi kulijibu. Kwa ujumla ni kwamba tunacheza mechi ya ushindani kesho. Yanga na Simba hakuna asiyejua ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua. Naweza kukwambia kwa ujumla wake ni huo tu kwamba maandalizi ya kucheza mechi muhimu kama ya kesho, maandalizi yake yamekamilika.
Asante kocha. Pale pale.
No.
Tunaomba nini?
Basi kaka.
Kunradhi, tunafanya mkutano huu hapa kwenye ukumbi wa benki. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana kuna wateja wako hapa wametoka kupata huduma. Kwa hiyo huyu alikuwa anauliza swali si mwanahabari. Sasa tuendelee, nakaribisha swali wanahabari tu, maswali kwa wanahabari.
Kocha, tumefahamu Shomari Salum Kapombe hajaonekana katika mechi kadhaa. Mashabiki wanataka kufahamu, mashabiki hususan wa Simba na wadau wa michezo, hali ya Shomari Kapombe iko vipi, na je, kuna uwezekano mkubwa kuwepo katika mchezo wa kesho? Lakini pia ukitupa tu kwa ujumla miongoni mwa wachezaji ambao utakwenda kuwakosa.
Asante. Asante sana. Shomari hata kuwepo kwenye mchezo wa kesho. Hilo la kwanza. Kwa sababu ni majeruhi, na hivi ninavyowaambieni ni kwamba ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurudi kwenye ingwe. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo kesho, Mungu akijalia salama, ni Kapombe na Jimson. Jina lake linanichanganya, natajia Hakimu na Jimson. Kwa hiyo wachezaji wawili hawatakuwepo kesho kwa sababu hata kambini hawapo, Shomari na Jimson. Lakini wote waliobaki wapo. Lakini sisi ni binadamu, au sio? Kutoka leo mpaka kesho mbali. Kesho mechi ni saa 11.
Saa 11.
Mbali sana. Kubwa wote kwa pamoja, wanahabari, wapenda michezo, wana Simba, tuwaombee wale wachezaji wetu kwamba Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, kesho washinde salama, na mwisho wa yote waende wakatimize wajibu wao.
Asante kwa
Pep Guardiola kibonge. Sasa sijui umelipokeaje?
Wewe anapenda utani kweli kweli. Ni kweli kwanza nikiri kwamba nimechukua timu ambayo katika mechi mbili tatu nafikiri hazikufanya vizuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo najua pressure iliyoko. Wana Simba wanataka nini? Hawa vijana wangu akina Shabalala wanataka nini? Hilo nalijua, wala hakuna shida. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na wenzetu. Nishasema awali tunawaheshimu Yanga. Naamini kabisa mechi za dabi zina utaratibu wake, zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama hiyo tumeyachukua kikamilifu. Na swala la hilo jina, Uliosema unasema si kwa unasema tumie Kiswahili gani?
Pep Guardiola mnene au Pep Guardiola kibonge?
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu sijajiita, ndivyo sivyo? Mmeniita, lakini labda kuna vitu ambavyo mmeona, mmefananisha, mmejaribu kuita. Niwashukuru sana kwa hilo. Kama unafananishwa na kitu kizuri na jambo jema, kwanza unashukuru wale ambao wamekufananisha hivyo. Mwisho wa yote tuko pamoja.
Asante Pep. Sawa, nikaribishe swali la nne kwa kocha.
Asante kwa swali, lakini naona kwa ligi ipi? Maana hiyo ligi ya mechi 42 ilishakwisha. Tuna mechi nyingine au inaendelea na hii?
Anazungumzia msimu.
Unazungumzia msimu uliopita? Aha. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Niwape pongezi kwa hilo, kwa hongera zao. Nilishasema mapema nilipokuwa kule Coastal Union, nilishasema kwamba wali deserve kushinda na kuwa mabingwa. Tunalijua hilo na tunafahamu. Jibu langu liko pale pale kwenye ule mzunguko tu kwamba tahadhari za kucheza na timu kama hiyo, au sio? Tumezichukua kikamilifu na tuko tayari kushindana na wenzetu Young Africans kesho.
Asante coach, swali boli litatembea. Natamani kusikia kutoka kwako kesho.
Nafikiri hawa wote hawa wanafahamu slogan yangu, ndivyo sivyo? Hivi nikiuliza mtashindwa kujibu waandishi wa habari? Hawa slogan ni boli ifanyeje? Boli itembee, au sio? Kwa sababu mimi naamini mpira haupigwi. Mpira unafanyaje? Mpira unachezwa. Tusubirini tuone. Naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na boli itatembea.